Hakika kila dini iko na tabia ambayo inajulikana nayo, na tabia ambayo inajulikana na Waislamu ni kuona haya. Tukaeleza fadhila nyingi, tukasema alhaya sifa min sifati llahi subhanahu wa ta'ala, ni sifa ambayo Allah jalla wa ala alisifika nayo. Tukaeleza hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, inna Allaha hayyun yastahi idha rafa'a ar-rajulu ilayhi yadayhi an yuruddahuma sifran khaibatayn. Hakika Allah tabaraka wa taala anaona haya sana anapoinua mja mkono yake kwake kumwomba, Allah anaona haya kurudisha patupu subhanahu wa ta'ala. Idhan tabia ya kuona haya ni tabia, ni khuluq au ni sifa ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala pia alisifika nayo. Tukasema vile vile katika hiyo khutba, alhaya shari'atu jamii al-anbiya, ni tabia ambayo kila nabii alikuja nayo na ilikuwa inapatikana katika kila sharia ya anbiya alayhi salatu wassalam. Tukaeleza adilla fi dhalika kadhalika, tukasema kwamba alhaya, kuona haya ni tabia ambao waliokuwa kabla Uislamu walikuwa wanasifika naye fi al-asr al-jahiliya, kabla Mtume alayhi salatu wassalam, watu ambao walikuwa hawana dini walikuwa wana tabia kuona haya kwa vitu vibaya yote wanaona haya, tofauti na namna tulivyo katika ulimwengu wetu ya leo. Katika kisa ya Abi Sufyan radhiyallahu anhu, walipoenda safari wakakutana na Hiraql mwanzo wa Uislamu, pindi alipotangaza Mtume alayhi salatu wasalam ad-da'wa fi Makkah, walienda safari wakakutana na Hiraql. Hiraql akawauliza, nani kwa karibu sana na huyu ambaye anadai kwamba yeye ni mtume? Abu Sufyan akasema mimi ndo niko karibu sana family, mimi ni familia yake. Hiraql akamuita akamuuliza maswali kadhaa. Abu Sufyan akajibu kabisa yote kweli. Katika swali ambayo aliulizwa, bimadha ya'murukum, anawaamrisheni nini huyu nabii? Nasema ya'muruna an na'budu Allah subhanahu wa ta'ala wala nushrika bihi shay'a wa silatu al-arham wa ikramu ad-dayf wa ihsan ila al-jar. Akataja zile akhlaq nzuri nzuri yote ambayo alikuwa akiamrisha Mtume alayhi salatu wassalam. Mahallu shahid ambayo nataka Abu Sufyan anasema falamma intaha al-kalamu bainahuma, ay baina Abu Sufyan wa Hiraql, qala Abu Sufyan maqulatuhu ash-shahira, alisema hii kauli yake ambayo ni maarufu, akasema fa wallahi laula al-haya'u min an ya'thiru alayya kadiban lakadhabtu anhu. Nasema wallahi, na hapa na jina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau kama singeona haya kwamba watu wasema Abu Sufyan siku fulani amesema urongo, nasema ningesema urongo nyingi juu ya Mtume alayhi salatu wasallam. Na hakuwa Muislamu wakati hiyo Abu Sufyan, lam yakun muslima fi dhalika alwaqt wa kana mushrikan, lakini wa ma'a dhalika kana indahu haya. Nasema naona haya watu wasema Abu Sufyan amesema urongo, sema ni tabia mbaya. Taib, na sisi leo ambao ni Waislamu tuna Qur'ani, tuna hadithi ya Mtume alayhi salatu wasallam, wangapi ni warongo? Ishaati ya urongo ngapi tunaeneza kati yetu? Aina dhahaba hadha alhaya, hadha alkhuluq alazim ambaye alikuja naye Mtume alayhi salatu wasallam. Hii tabia nzuri ambayo ahlul jahiliya wenyewe walikuwa wanaona haya kusema urongo, na sisi leo tunaona ni kitu kawaida. Kama hujasema urongo unaonekana wewe ni mutakhallif. Hivyo ndo sahi watu wanaona. Tayib, kwa hivyo ni tabia nzuri ambao hata ahlul jahiliya ambao walikuwa hawana dini walikuwa wanasifika na hiyo tabia ya kuona haya. Kadhalika walhayau khuluqul anbiya wal malaika, kuna haya, kuna tabia kuona haya ni tabia anbiya alayhim salatu wassalam, na vile vile ni tabia ya malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukichukua mfano mmoja anbiya alayhim salatu wassalam, Nabillahi Musa alayhi salam, nasema qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, inna Musa kana rajulan hayyan sitira la yura min jildihi shay'un istihya'an minhu, rawahu al-Bukhari.
Anasema Nabii Musa alayhi salatu wasalam, Mtume ndo anasema alikuwa ni mtu ambaye anaona sana haya, sitira, tena mtu kujistiri sana alayhi salatu wassalam. La yura min jildihi shay'un, haonekani kwa mwili yake chochote, amevaa mavazi ambayo inastiri. Istihyaan minhu, kwa kuona haya ndo anastiri mwili yake, na yeye ni mwanaume. Na leo hali yetu iko vipi? Wanawake watembea vipi? Hata banati ya Waislamu sahii watembea vipi? Hata yule ambaye amevaa buibui lakini bado uko uchi, kwa sababu buibui inafinya mwili, anachora shepu yake. Wengine wamevaa lakini kifua kwa wazi. Aina alhaya, tabia kuona haya imeenda wapi? Zamani wakati ulikuwa wadogo, tuko kule badia, msichana kuona mwanamume anakuja hivi au mwanamke yoyote, hata kama ni mwanamke mkubwa, hawezi kapita hiyo njia kuja, lazima atakata njia nyingine, istihyaa min arrajul. Lakini leo hiyo haya imeisha. Tofauti yetu ni nini sasa? Ikiwa hali ni hivyo, tuna tofauti gani na wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwazungumzia, fanabadhuhu waraa dhuhurihim washtaru bihi thamanan qalila. Tofauti wale ambao Mwenyezi Mungu aliwasifu kwamba alipewa haki na kitabu, wakatupa nyuma mgongo wao, wakapuza sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni tabia ambayo inatakikana kila Muislamu awe anasifika naye, haya, ikiwa nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye min ulil azmi min ar-rusul, Nabii Musa alayhi salatu wassalam, Mtume anatueleza kwamba alikuwa anaona sana haya na anastiri mwili yake. Na leo hata wanaume leo wako uchi. Kuna watu tunasali nao, lakini sala zao hali yake ni Allah ndo anajua Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtu anasali anaenda rukuu, nyuma uko uchi. Sala gani itakubaliwa? Katika shurutu sala satru al-aura, wewe aura yako uko nje, uone haya, unasukuu unasujudu hivi mbele ya watoto wako. Aina alhaya, aina dhahaba alhaya, tabia kuona haya imeenda wapi? Tayib, na Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo imepokelewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashaddu hayaan min al-'adra fi khidriha. Mtume alayhi salatu wassalam anasema alikuwa anaona haya sana kuliko msichana mdogo ambaye hajaoleka. Huyu ndio Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yastahi kathiran alayhi salatu wassalam. Fa idha raa shay'an yakrahuhu arafnahu fi wajhihi, akiona jambo ambaye anamchukiza alayhi salatu wassalam, na anaona labda mmoja katika sahaba anakosea ama amefanya jambo ambaye hamridhishi. Saa zingine istihya, Mtume hamkosoi mbele ya watu, anamwacha. Lakini sahaba wanasema arafnahu fi wajhihi, tunajua kwa uso yake alayhi salatu wassalam. Istihya, Mtume anaona haya alayhi salatu wassalam. Na malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia wana sifa ya kuona haya. Siku moja Mtume alayhi salatu wassalam yuko katika nyumba ya Aisha radhiallahu anha, Abubakar alimtembelea na akapisha akaomba istidhan, Mtume akamuidhinisha akaingia. Na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ameegemea mahali na kikoi yake kidogo, magoti kwa nje, na amekaa hivyo alayhi salatu wassalam. Baada muda kidogo, jaa Umar radhiallahu anhu fastadhana, Mtume akamuidhinisha akaingia, na Mtume amekaa hivyo hivyo. Baada muda kidogo, Uthman akapisha radhiallahu anhu waarda. Mtume alayhi salatu wassalam alimuidhinisha na akabadilisha kikao yake na akafunika miguu yake. Walipotoka, Aisha akamuuliza, ya Rasulullah, wewe ulikuwa umekaa hivi, Abubakar ameingia hujabadilika, Umar ameingia hujabadilika, mbona alipoingia Uthman umegeuza kikao yako na kufunika miguu yako? Faqala alayhi salatu wassalam, hadith fi sahih Muslim, ala astahyi min rajulin tastahyi minhu almalaika. Anauliza, ya Aisha, vipi mimi nisione haya kwa mtu ambaye hata malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaona haya kwake? Uthman radhiallahu anhu wa arda. Watu walifika daraja hiyo fi iman mpaka malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yastahyuna min Uthman radhiallahu anhu wa arda.
Hiyo tabia nzuri hiyo sasa sisi tulitupa kabisa. Haya imeisha katika umma, haya imeisha katika zama yetu. Nasallallahu salamu wal afia. Lazima tujitahidi sana turejeshe hii tabia. Wal hadith fi sahih Muslim. Uthman radhiallahu anhu, Mtume anasema vipi nisione haya min rajuli, kwa mtu ambaye tastahi minhu almalaika, ambaye malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaona haya kwake. Huyu ni Uthman ibn Affan radhiallahu anhu Dhin-Nurayn. Ahibati fillah, tabia kuona haya shu'ba min shu'ab al-iman, ni sehemu katika imani. Mtu ambaye hana haya hana imani au ana upungufu ya imani. Mtu ambaye ana haya ni mtu ambaye ana imani. Hadithi ambayo imepokelewa na hadithi fi sahihain, fi sahih Muslim wa Bukhari, ambayo imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala al-imanu bid'un wa sab'una au bid'un wa sittuna shu'ba fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq wal haya'u shu'batun min al-iman. Hii ni kauli ya Mtume alayhi salatu wasallam. Nasema imani inagawanyika sehemu 60 au 70 kadhaa, na ile daraja bora zaidi kabisa ya juu ni kusema qaulu la ilaha illa Allah. Wa adnaha, ile imani ya chini ni kuondoa maudhuo barabarani. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akasema wal haya'u shu'batun min al-iman, kusifika na tabia kuona haya ni sehemu katika imani, ni sehemu katika imani. Mtu ambaye hana imani ndo hana haya, la yastahi min Allah wala yastahi min an-nas. Ahibati fillah, hizi ni adilla nyingi sana ya kuonesha ubora na fadla ya kusifika na haya, lakini tuache hizi zote adilla nyingi tulizo hizi ambayo tulizungumzia inatutosha. Tuone haya kwa nani? Yambaghi an nastahia mimman. Kwanza kabisa nafaa uone haya kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Stahi min Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau tungelikuwa tunaona haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatungefanya maasi nyingi ambayo imeenea katika dunia, hatungedhulumiana, hatungefanya khiana, hatungewacha sala na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini saa ile umekosa haya min Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio unaingia katika hizo maasi ambayo inamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sehemu ya kwanza, mtu wa kwanza ambaye inatakana uone haya kwake sana ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rawa al-Imam Ahmad wa ashabu sunan an Bahr bin Hakim an abihi an jaddihi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala fallahu ahaqqu an yustahya minhu min an-nas. Nasema Allah ndo ana haki zaidi kuona haya kwake kuliko wanadamu. Stahi min Allah, kuona haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuacha kumuasi yeye Subhanahu wa Ta'ala. وروى الإمام الطبراني أيضا عن سعيد بن يزيد الأزدي رضي الله عنه أنه قال قال للنبي صلى الله عليه وسلم أنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم أوصني. Huyu sahabi alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam akasema, ya Rasulullah, nipe wasia, niusie. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume akamuhusia haya maneno, akasema usika an tastahya min Allah azza wa jalla kama tastahyi min ar-rajuli as-salih min qaumik. Mtume akamwambia, nakuhusia uone haya sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile unaona haya kwa mtu ambaye anaheshima katika jamaa zako, mtu ambaye anaheshimika katika jamaa zako, vile unamheshimu, muheshimu Mwenyezi Mungu zaidi kuliko wewe unaone haya kwake. Ni wasia ambayo Mtume alayhi salatu wasalam alimpa yule sahabi ambaye aliomba wasia, ya Rasulullah, niusie. Mtume akamuhusia asifike na sifa ya kuona haya. Walhayau min Allahi jalla wa ala yakunu bimuqabalati ni'amihi bishukri. Kwanza kuona haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuregesha shukrani kwake Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambayo amekuneemesha. Neema za Allah tabaraka wa Ta'ala alaina kathira, La tuaddu wala tuhsa, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Kila mmoja wetu tuna neema nyingi Allah ametuneemesha subhanahu wa ta'ala. Basi tuone haya, tumshukuru Allah tabaraka wa ta'ala ala ni'amihi wa alaihi, ambaye neema kubwa Allah amekupa ni iman wal Islam. Hii ni neema kubwa sana, inafaa mshukuru Allah tabaraka wa taala kila wakati. Kadhalika katika kuona haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kama ulikuwa unaona haya kwa Mwenyezi Mungu ungezini. Kama unaona haya kwa Allah tabaraka wa Ta'ala ungeipa mali ya watu. Kama unaona haya kwa Allah tabaraka wa Ta'ala ungesengenya. Kama unaona haya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ungegonganisha Waislamu, kutembea fitna na baina watu wa namima. Kama unaona haya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ungecheza na sala na ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa vile tumekosa haya, tunafanya hayo yote waziwazi mchana na usiku bila kuona haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tushukuru neema ya Allah tabaraka wa Ta'ala na tutekeleze maamrisho yake Allah na tujiepushe makatazo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ndio kuona haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasema Mtume alayhi salatu wassalam anasema, istahyu min Allahi haqqa alhaya. Anaambia sahaba, muone haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kuona haya. Sahaba wakasema, qulna ya nabiy Allah, tukasema ewe nabii wa Allah, inna lanastahi walhamdulillah, kwa hakika sisi tunaona haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah ala dhalik. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema, laisa dhalika, si hiyo ndo nakusudia jamani, walakin alistihyau min Allahi, ni kutekeleza mambo hayo ambayo Mtume akatueleza. Si hivyo vile nyinyi ulifahamu ndio nakukusudia, Mtume anasema, lakini kuona haya kwa kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an tahfadha ar-ra'sa wama wa'a, kuhifadhi kichwa na yale ambaye kichwa imebeba. Ulimi, wacha kusengenya, wacha kusema urongo, wacha kutembea na fitna baina waumini. Ittaqillah, ogopa Allah tabaraka wa taala, chunga kichwa na yale ambaye kichwa imebeba, ambaye ni ulimi, macho, masikio. Hifadhi, tumia kama alivyokuamrisha Allah tabaraka wa taala. Epusha mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza. Masikio yako isisikize mambo ambayo ni haramu kwako, muziki, kusengenyana. Ittaqillah, hiyo ndio kuona haya kwa Allah tabaraka wa taala. An tahfadha ar-ra'sa wama wa'a, kuhifadhi kichwa na yale ambayo kichwa imebeba. Wa tahfadha al-batna wama hawa, na kuhifadhi tumbo na yale ambayo tumbo imebeba. Usiingize haramu kwa tumbo yako, ittaqillah. Usiingize chakula cha haramu ndani ya tumbo yako, ni hatari. Ile chakula ya haramu ukikula unanenepa naye, hiyo nyama ambayo itamea kwa mwili yako, Mtume anasema fannaru aula biha, moto ndo na haki zaidi kuchoma hiyo nyama na kula. Na leo hali ya kula haramu imekuwa kawaida, watu wananyang'anyana, wanaibiana, wanafanyana khia, riba, haramu zimejaa katika ulimwengu wetu. Tuogope Allah tabaraka wa taala. Walbatna wama waha wama hawa, kadhalika katika yale ambayo tumbo imebeba na nini, chunga tupu lako, usiingize kwa haramu. Ittaqillah. Leo ukiangalia uzinifu imeenea, watu wamekosa haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma yastahyuna min Allah Subhanahu wa Ta'ala hatta yaznu, mpaka wanazini waziwazi usiku na mchana. Ya subhanallah, aina alhaya min Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tayib, kadhalika Mtume akaendelea kusema waltadhkur almauta wama biha, kuona haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wewe kukumbuka kila wakati mauti, walbila, na kumalizika. Ukishazika kaburini unamalizika, baada ya muda hata unaenda kuchimba kaburi uone hata mfupa.
Kumbuka hiyo hali ambayo inakuongojea, ndio uogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe kila wakati ni mtu wa kukumbuka mauti walbila, basi wewe utakuwa ni mtu ambaye umeona haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akaendelea kusema, waman arada al-akhirata taraka zinata dunya, yoyote ambaye anatamani maisha nzuri ya akhira anawacha mapambo ya dunia na raha zake, anajishughulisha na ibada ya Allah tabaraka wa taala na anatafuta dar al-akhira. Faman faala dhalika faqad istahya min Allahi haqqa al-haya. Mtume anasema atakayefanya hayo kwa hakika huyo ameona haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haqqa al-haya, faqad istahya min Allahi haqqa al-haya. Rawahu at-Tirmidhi wa sahahahu al-Albani. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in، wa ba'd. Ikhwata al-iman, kadhalika baada ya kuona haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inafaa pia uone haya kwa wanadamu wenzako. Istahi minan nas, fa inna alhayaa minan nasi dalilun ala muru'ati al-insan, kwa sababu kuona haya kwa wanadamu unaficha siri zako na aibu zako na nini, ni dalili ya kuonesha kwamba mtu huyo ana tabia nzuri, ana tabia nzuri. Falmu'minu yastahi an yu'dhi al-akharin. Ala sabili al-mithal, mtu ambaye ana imani anaona haya kuudhi muislamu mwenzake, laanna idha'u al-mu'mini kabira min kabairi dhunub, kuudhi muislamu mwenzako ni katika madhambi makubwa. Inna alladhina yu'dhuna al-mu'minina walladhina yu'dhuna al-mu'minina wal-mu'minati bighairi ma iktasabu faqad ihtamalu buhtana wa ithman mubina. Inna alladhina fatanu al-mu'minina wal-mu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam. Kuudhi muislamu ni hatari sana. Kwa hivyo mu'min yastahi an yu'dhi al-akharin sawa bilisanihi au biyadihi, sawa kuudhi na ulimi yake au kwa mkono yake na vitendo yake. Mu'min la yu'dhi ahad, fala yaqulu al-qabih wala yatalaffadhu bisu wala yat'an wala yaghtab wala yanum ala al-akharin. Yani mu'min ni mtu ambaye hasemi maneno machafu wala hatamki maneno mbaya wala hazungumzii kuaibisha watu wengine wala hasengenyi wala hatembei na fitna baina Waislamu. Huyo ndo mu'min hakiki, anayesifika na hizi sifa ndo mu'min. Wakadhalika yastahi an tankashifa auratuhu fayattali alaiha nnas, vile vile mu'min ni mtu ambaye anaona haya aura yake ionekane na watu. Na sisi leo tunashindania kila mtu aura yake aoneshe. Naudhu billah. Kila mtu anashindania ulimwenguni sahi, si wanawake si wanaume, wanashindania aura yao iwe nje. Hata yule ambaye amevaa nguo, lakini nguo aina gani? Nguo mukhalifa lisharia, nguo inabana mtu. Vijana wanavaa vipi? Wasichana wetu wavaa vipi? Aina alhaya, hata uone haya kwa wanadamu. Kama umekosa imani uone haya kwa Allah tabaraka wa taala, hata la tastahi min khalqillah. Aina alhaya, watu wanavaa mavazi. Saa zingine sala inakuja nyuma na sala hizi sufufu za nyuma, utakuta vijana kila dakika, si uvae shati mrefu ya ambayo inastiri mwili yako. Unahangaika katika sala kila wakati, unavuta nini? Na Allah amekueleza namna ya kuvaa, sharia amekubainishia kila kitu. Leish tut'ib nafsak, kwa nini unaadhibu nafsi yako? Haya imeisha, kila mmoja tunashindania, yani tuoneshe aura zetu. Wal hayau minan nasi yakunu bihifdhi ma'i alwajhi lahu, kuona haya kwa wanadamu kuchunga heshima yako ya akhi, kuchunga heshima yako. Wala yatimu dhalika illa bikaffi aladha anhu, na hiyo huwezi ukatimiza mpaka uzuie maudhi yako, usiudhi mtu yeyote. Watarki ma yughdhibuhum, na kuacha kitu ambaye inaudhi Muislamu na anamkasirisha, au yuzijuhum, wa tarki almujaharati bilqabih. Qala ahadu alhukama, anasema man kasahu alhayau thawbahu lam yara nnasu aibahu, sema Yule ambaye amevaa mavazi ya kuona haya, watu hawatamuona aibu zake yoyote, liannahu insan yastahi, watu hawataona aibu yake kabisa. Waqala ba'du albulagha hayatu lwajhi bihayaihi, uso yako kubaki na heshima yake ni kule wewe kusifika na tabia ya haya, lakini ukikosa haya khalas, kila mtu kama anna hayata algharsi bimaihi, kama vile mimea uhai wake ni kuwekea maji. Wewe pia kama unataka heshima yako, ihtiramu yako ibaki, sifika na sifa ya kuona haya. Akhiran, ahibati fillah, tuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii dini ni dini ya Allah tabaraka wa Taala. Hakuna dini nzuri kama dini ya Kiislamu. Watu wengi tunapenda kuwaiga wasiokuwa Waislamu. Hao wenyewe wanahangaika, hawana maisha. Allah ametupa nur min indihi subhanahu wa ta'ala, ambaye ni dini ya Kiislamu, dini ambaye hakuacha chochote ambaye tunahitaji katika maisha ya dunia na akhira, kila kitu tumebainishiwa. Myahudi anakuja kwa Umar radhiallahu anhu anasema, hii dini yenu kila kitu umebainishiwa, mpaka hata namna kuingia chooni. Anauliza hivyo. Umar akamwambia, wacha kuingia chooni, hata tumebainishiwa vipi tunaketi kwa hiyo shimo ya choo pia. Yote imeweka katika fiqh al-Islami wa sharia, imebainisha kila kitu tunazo. Hakuna haja vijana wetu nyinyi mnawaiga katika mavazi, katika kunyoa, katika kuzungumza, katika kutembea, unaiga wasiokuwa Waislamu. Tuone haya min Allah subhanahu wa ta'ala, turudi kwa dini yetu, tusifike na akhlaq ambayo ilikuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam. Ala sallu wa sallim ala khairi albariya wa azka albashariya. Faqad.